Ambao mmekuja hapo mmejenga jenga, angalia wanaume wanavyojenga, piga makofi kwa Chande tafadhali. Leo hongera. Nilikuwa nafanya tathmini hapa. Afisa njoo hapa. Afisa njoo hapa. Mimi nimesimama kwa sababu umesema harusi bomba afu kaacha, unatakiwa uombe kura baba. Sasa mimi ndo
Mwenyewe
jicho la mkoa wa Mara kwa sasa. Kama unabisha fanya kama unapunga mkono hivi. Mimi ni naibu waziri pekee katika mkoa wa Mara na Serengeti ni sehemu ya mkoa wa Mara. Sasa ndugu Chande, niliposema kwamba hii sherehe imekaa CCM, nikakereketwa akasema ya siwezi kuacha kapita hii. Sasa
Thank you. Yes.
nashukuru kwanza kupata fursa hii. Nitaka niseme yafuatayo. Moja, kwa sababu ni wakati wa kampeni, kuzungumza mambo ya kisiasa kwenye sherehe, kwenye misiba, misikitini, kanisani ni ruksa, ndio wakati wenyewe. La pili, ukikutana na bwana mkubwa unamaliza shida zako. La tatu, mimi kama kiongozi wa serikali nimefika hapa na mimi nimeaminiwa ndugu Dr. John Pombe Magufuli ndio mwakilishi wake. Kwa kweli nitakuwa na deni kama sitasema maneno aliyoniambia, na naomba mlazima masikio. Kunywa mtakunywa, kula mtakula. Chande amejipanga, ameniambia nije hapa na watu wanaojua kula vizuri, ana ng'ombe 10. Chande, nimekuletea watu ambao wanajua kula nyama. Nashangaa kwenye meza vinywaji havionekani.
Hata nyama hazipo.
Sasa kaka, mimi nimetimiza ahadi uliyosema.
Nyama hazipo.
Mzee, itakula kwako. Na mimi ni msema kweli. Cheupe kwangu ni cheupe, cheusi ni cheusi. Sasa nimeangalia mji mkubwa sana, kila kitu hongera sana. Lakini maakuli, vinywaji, moto baridi, jipange sawa sawa. Sawa sawa tujua. Sasa hii ni wilaya ya Serengeti katika mkoa wa Mara, wilaya mbili ambazo zinaingiza uchumi mkubwa ni wilaya ya Serengeti na wilaya ya Tarime. Uongo kweli? Hapa kuna watalii. Nilipokuja kwenye uzinduzi wa kampeni ya ndugu Hamza Dokta, ambaye mimi nimekutana naye Dodoma pale, mimi sio daktari, mimi ni mwalimu, mwenzangu ni mtaalamu, mimi ni mwanasiasa. Uwambe ni daktari. Sasa mwenzangu Wambe kidogo yuko pembeni. Sasa nitamfundisha hii siasa na fitina atajua na propaganda. Sasa nilipokuja hapa mkasema mnataka uwanja wa ndege, uongo kweli?
Kweli.
Mnataka ndege zitue hapa, si ndio?
Kweli.
Na watia nia walisema huwezi kupata uwanja wa ndege kama unanyanyua vidole viwili juu.
ndio
Ukipiga dole ukapiga kijani, uwanja unakuja mara moja. Huwezi kupata maji ya kunywa safi na salama kama unanyanyua vidole viwili juu, piga dole, mambo yanaenda sawa sawa. Halmashauri hii inapaswa kuongozwa na CCM na mbunge awe CCM, na mimi nitakuwa mlezi hii wilaya. Tutaenda kwa Magufuli tumwambie tunataka barabara ya lami kutoka hapa kwenda Arusha, hapo vipi? Tunataka maji safi na salama hapa Serengeti. Tunataka uwanja wa ndege Serengeti ili tufaidi matunda ya nchi. Mungu ametupa wanyama tufaidi. Tutamwambia Rais Magufuli tunataka barabara ya lami kutoka Tarime mpaka Serengeti. Leo nimefanya mikutano miwili, nilikuwa kule Nkereke kwa Wasweta, nikamaliza hapa Minaki Nyamwikura kwa Wakimbaro. Barabara hii ndio naimba mwisho. Mimi nafurahi kwamba tumekutana, tupo kwenye mchakato. Mimi nimemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba mkoa huu ni mkoa wa baba wa taifa. Tunataka tuweke kijani.
Ndio.
Tukishamaliza kijani tukaombe miradi ya maendeleo. Kwa hiyo naomba mtuunge mkono tupate madiwani wa CCM hapa Serengeti, mbunge Dr. Hamza hapa, mnaomba pale Tarime mjini na vijijini, pale Bunda tuondoa viwengu na maeneo mengine. Baada ya hapo Sisi ndugu zenu wadogo zenu mtutume kazi, tutamwambia Mheshimiwa Rais tumkumbushe. Kaka, nakushukuru sana. Kwanza nimefurahi umeita Wakiania na wengine upo sawa. Kwa wale maharusi wamependeza sana. Na kwa kweli kwa sasa siwezi kusema. Hiyo upo wakati wa kusema. Hivyo na sisi baba tumejipanga. Tutazungumza maneno mazuri sana. Nashukuru sana.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.